Zivana.
Yes.
Mambo vipi? Jamani, mambo ni mengi. Urembo ndo uko hivi lakini Diva. Ah. Karibu sana bwana, karibu sana East Africa.
Asante sana. Nimefurahi sana kukuona ndugu yangu kwanza.
Oh yeah, ni muda.
Yes. It's been a long time. It's been a while.
Ni muda kweli kweli.
Yes.
Hivi Diva, nyumbani unapika?
Yes.
Wewe ni mzuri kwenye kupika kitu gani zaidi?
Na mapishi yangu hata hayanaga jina, yani yanakuwa gaga ni mavitu fulani hivi, lakini waga napikaga wali, napenda sana kupika wali, pilau, ugali.
Hebu niambie, hebu niambie mapishi.
Yes, kwa sababu mimi napendaga mchana, napendaga sana kula ugali.
Okay.
Yes, nikiwa nimeumia.
Watoto wa Kitanga mchana na ugali jamani.
Napendaga kula ugali, lakini ugali napenda kula kwa hamu. Ila wali obviously napenda sana kupika wali, ndizi. Yeah. Kama hivyo sasa hivi napenda maandazi.
Okay. Na maandazi.
Yaani nimejikuta, yani muda wote niko na craving na maandazi.
Inapendeza safi. So experience yako na mama lishe ni ipi? Kwa mama ntilie ukifika, umeshawahi kula kitu kwa mama lishe na ukasema ukaulizia hata recipe kwamba jamani hii imekuwaje na vitu vingi kama hivyo?
Kwa mama ntilie. Yes, mara nyingi tu naendaga kwenye sehemu ya vyakula na nakuta vyakula it's amazing. Ukila test yake chakula inakuwa ni nzuri, unafurahi, unaenjoy. Kwa hiyo actually nimesha kwendaga kula kwa mama Tanga kwetu tena nyumbani. Yaani unajua nyumbani kulivyo kule.
Ndio, ndio.
Yaani unaweza ukala kitu ukasema hivi, hapa mmetia nini, ni hivi hivi au kuna vingine mmeweka? Kwa nilienda nikalaga, nilikula nadhani ilikuwa ni wali wa nazi.
Yeah.
Wali ulikuwa una ladha kama umetiwa iliki na kimdarasini kwa mbali, yani yale majani yale ya mdalasini kama yalitupiwa hivi, majani makavu ya mdalasini.
Ndio.
Kwa hiyo ule wali ulikuwa una ladha.
Ndio, ndio. Oh yeah.
Yani nilitamani ile recipe niipate, na nilivyo hawakunitajia, lakini kutokana na ile ladha niliyohisi nilienda kujaribu kupika nyumbani wali wa nazi na ulitoka vizuri.
Uliutoa?
Lakini haukuwa kama ule.
Au kuwa kama ule ulikuwa ni wenyewe wenyewe.
Yes. Yeah.
Safi. Lulu Diva unapata kuenjoy, mambo yanakuwa mazuri. So Lulu ni muda kweli haujaja kututembelea, lakini leo umekuja, alafu nimeona ni same team ambayo ulikuja nayo. Kama mara ya mwisho kukutana nayo ilikuwa ni jini gani?
Yeah.
Dada hapa nilimuona, yes, madam pia hapa nilimuona.
Yes.
Management yako ni vipi au wewe hauna management? Ana vipi unafanya nayo kazi hapa?
Kiukweli mi siko chini ya management, mi ni solo artist, najitegemea mimi.
Okay.
I have people ambao tunasapotiana, ndo kama hawa ambao unawaona. This is my assistant, this is my project manager ambaye anahusiana na project zangu, anasimamia project zangu ninavyotoa labda kwenye interviews na vitu kama hivyo. Yes. Kwa hiyo team ndo hii na ndo niko nao na tunaendelea kufanya kazi na I think Mungu akijalia, akibless, ikitokea management ambayo iko strong ambayo inaweza kafanya, sio kwamba sipati proposal za watu ambao wanahitaji tufanye kazi, lakini nahitaji kama nafanya na management basi ni ambayo itanitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine, sababu kuna watu ambao wanakuja wao ndo wanataka kitu kutoka kwako.
Oh yeah.
Umeona bwana?
Ndio, ndio, ndio.
Yes, shwari.
Okay.
Fresh.
Safi. Kwa hiyo watu wakitokea na wakifikia vile vigezo masharti ambayo wewe unataka, basi mnaweza mkafanya kazi.
Tunafanya kazi kwa kweli.
Oh yeah.
Yeah, kwa sababu kufanya kazi kama solo artist inaumiza sana, kwa sababu kuweza kufikiria, kwa sababu ni mtu mmoja huwezi kuwa unafikiria kila kitu.
Hakika.
Umenielewa? Kwa ukiwa na watu ambao as a team mnafanya kazi katika hali ya ukubwa, na kila mmoja akiwa ameweka akili yake hapo, nadhani kuna manufaa ya vitu vingi sana hapo. Kuna advantage ya kukua we mwenyewe pia, lakini itakupunguzia baadhi ya stress, kwa sababu msanii huwezi kufanya kitu kizuri kama ukiwa na stress. Ufikirie wewe jinsi ya kupromote ngoma, ufikirie jinsi ya kufanya ngoma yako iwe, ujue kama imelia, imefanya nini, imefika sehemu fulani, haijafika. Kwa hiyo ile ukiwa na watu unaambiwa ili ufike unahitaji kwenda peke yako, ili ufike mbali zaidi inahitaji uwe na watu, uwe na team. Kwa hiyo inahitaji, ila inahitaji ile kuwa bora.
Okay. Safi. Kwa hiyo katika muziki wako huu ambao umefanya kwanza umeanza career yako ya muziki, kuna wakati ambao ulipata stress na ukasema okay, kama vile ni stop kidogo nifanye mambo mengine au ni vipi?
Inanitokeaga sana. Yani kupata stress, napata stress mpaka saa zingine unasema hivi, sasa yani watu wanasema, unaweza ukahisi kwamba hey, jamani, mimi bwana mziki sasa hivi bwana nahisi au mimi ndo nimepotea, au yani kuna muda
Yeah. Unajiuliza maswali kama hayo. Ndio, ndio, ndio.
au sipo.
Aha.
Yani watu wanavyosemaga wanapataga depression.
Bro, depression is real.
Mm-hmm.
Yani nimekuja kugundua kwamba depression kwenye hii tasnia yetu ipo kwa sababu kuna watu unakutana nao wanakufanya unapata stress. Yani kwamba hivi haufanyi vizuri kama vile ulivyokuwa unafanya, ndio unapotoka Mungu wangu jamani, mbona mimi napambana?
Mm. Au mtu anakuambia kabisa. Yes.
Kwa hiyo unajikuta sasa nifanyeje?
Mm.
Nitumie nini? Au labda ulikuwa unajua hizi kazi zetu inabidi ukubaliane na hali.
Yeah.
In anyhow kwamba kuna watu watakuja kwenye maisha yako, wataondoka, na ndo maisha yalivyo jinsi.
Mm-hmm. Yeah.
Yaani kuna watu wengine ambao tumepangiwa na Mungu kwamba hawa amekuja kwenye maisha yako, labda huyu ilikuwa nia yake, Mungu alimdhamiria kwamba akuelekeze tu kwamba njia ya kutoka hapa mpaka Ubungo ni hii.
Sasa. Mm-hmm.
Ila sisi tunavyojaribugi kwenye maisha yetu, yule mtu sasa, kwa sababu Mungu alimpanga kumpeleka mpaka Ubungo, kwa sababu umeshamzoea, hutaki muishie pale Ubungo, unataka uende naye mpaka Tanga, mama, utoke Tanga uende naye mpaka sijui
Mama
Tabora mfike.
Mombasa, Tabora. Sasa unakuta hivi ile riziki yako kwa ule mtu ilishaisha, wewe ndio unatumia energy nyingi.
ilishaisha.
Kwa hata kwenye kazi pia unakuta kuna watu ambao walitakiwa waje wakufikishe sehemu fulani, alafu baada ya hapo ukutane na watu wengine wakupeleke sehemu nyingine.
Mm.
Ile ku accept wale watu, unajikuta unaziba riziki zako zingine ambazo zilitakiwa zije. Na Mungu anapokutoa kwa mtu lazima upitie baadhi ya vitu kidogo ambavyo vitakuumiza, vitafanya nini, vile ndio vinakufanya uwe strong. Sasa kwa sababu wewe hutaki kuumia, unataka kuendelea kung'ang'ana pale pale, na ndio unazidi kudidimia, na yule mtu hana mpango tena kuendelea kufanya na wewe.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nadhani hizo ni vitu ambavyo watu wengi wanapitia, na maana watu wengi tunaingia kwenye madepression. Kwa hiyo hata mimi ilifika muda nikasema sasa mbona kuna watu wengine nilikuwa nafanya nao kazi sasa hivi hawanisupport.
Yeah.
Kumbe ni kwamba hivi walipangiwa wanisupport, then ikifika muda waendelee na mishe zao zingine na mimi nipate watu wengine waendelee kunisupport. Kwa hiyo nishakutana na hizo changamoto sana, nishakutana na hizo shida sana, na zimeniumiza lakini naweza nikasema kwamba zimenijenga sana.
Mm-hmm.
Yaani kiasi kwamba mimi najiamini kuliko. Yaani naamini I can do better. Naamini mimi mwenyewe naweza nikapambana na nikafika. Yaani kwa sababu nguvu ya mtu ni watu.
Yeah.
Na watu ambao naongea nao vizuri na najishughulisha na watu na vitu vyao. Kwa hiyo siweki malengo yangu juu ya mtu yoyote. Naweka malengo yangu juu yangu mimi kama mimi.
Okay.
Yes.
Jamani, huyo ni LULUDIVA, LULUDIVA fulani ambaye amekuwa sana, yani ameongea kama mwanasiasa.
Sexy
Sisi ni wakina nani tumekubali, safi tu.
Ameongea kama Lulu ile diva imekaa pembeni.
Ameongea kama Lulu.
Kabisa, kabisa.
Inapendeza sana.
Kwa hiyo ex na andazi unachagua nini?
Sina andazi jamani.
Hivi una maex wangapi hadi sasa hivi?
Kwa kweli sina idadi. Sijui idadi yao, ila wapo mwana.
Wengi hivyo
Wangapi wanafika?
Sio wengi, kwa kiasi tu.
nikajua wanajaa fuso.
Yaani mimi ex wangu ni kama wawili tu.
Makadirio fulani. Kama wawili tu.
Kama
Wawili tu, yaani wawili.
Nani na nani? Wanaojulikana au wale ambao hawajulikani?
Mimi sina ex anayejulikana.
Sema nilikuwa nimekaa na washikaji zangu sehemu moja tunazungumza katika kikao chetu cha kamati ya kiburudani. Wakawa wameniambia hivi LULUDIVA anavyosema ex na andazi anachagua andazi. Kwa hiyo tukimweka mwanetu Rich Mavoko hapa na andazi kwamba LULUDIVA anaenda kwenye andazi.
Sasa hilo sijibu liko wazi jamani, ni andazi. Rich Mavoko na andazi na andazi ndugu yangu.
Kama alikufanya kitu kibaya kabisa, yani unamwona
Hapana, yani kwa sababu hivi hata nikimchagua Rich, sasa mimi nikimchagua sasa hivi Rich, tunaenda wapi?
Yeah. Si mwana Tanga?
Kufanyaje? Yani sio katika hali ya ubaya, ni kwamba hivi tayari tulishamaliza whatever niseme ni kilichokuwa kimetuweka karibu kati yetu mimi na yeye, umenielewa?
Oh yeah.
Na naamini mimi ukiongelea ex na andazi, Rich is not my ex.
Ni nani?
Rich ni mshikaji, ni rafiki yangu
Anakushikia nini?
tuliyefanyaga project ya pamoja.
Ala bwana.
Kwa mimi nitachagua andazi kwa sababu is not my ex, lakini ukiniambia Rich as my friend na andazi nitamchagua Rich.
Kani kwenye ile ngoma yako, kwenye ile ngoma umefanya na Dulla Makabila ile inaitwa nini ile?
Jini gani?
Jini, ehe.
Nini?
Jini alipokupanda pale, si ulisema kwamba ulisababisha Rich Mavoko akagombana na bosi wake.
Yani ukimweka Rich kama Rich peke yake. Changanya mavoko na bosi wake hadi mavoko kaditoa. Sasa mziki si ni sanaa.
Ka bwana.
Tulitumia sanaa.
Sana ipi?
Yaani na sanaa lazima utumie kitu ambacho watu wanatamani kukisikia. Yaani sio kila kuna muda mtu anakuambia kitu ambacho unatamani kukisikia. Sio kwamba iko kitu ni cha ukweli, ila kwa sababu wewe unataka kudanganywa. Ngoja niendelee kudanganya. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea.
Ona sasa, ona.
Sio
Ona sasa, ona.
Ona sasa, ona. Ona.
Kwa hiyo maandazi kiukweli yanaweza kapanda bei kwa sasa kwa sababu umeyapromote sana. Kwa kweli maandazi kama unaweza kuchagua mtu na andazi ukachagua andazi, maanake maandazi yamepanda
Amepromote, ameapa hadhi.
Yaani wewe mimi nitakuona ni boya sana kama ex na andazi utachagua ex.
bei sana. Sasa kama inakuwa ni hivyo, unajua wewe unavyomwona ex andazi na yeye ex anakuona yeye andazi.
Fresh.
Kwa sababu mfano sasa mimi na wewe, mfano mimi na wewe, mimi nitajirekodi ile ngoma.
Yeye ale andazi lake na mimi nakula andazi langu.
Eti yeye nilikuwa nalia nini? Na wewe utajirekodi hivyo hivyo. Utapost na mimi na post. Kwa wote tunaona na maandazi. Kimsingi mnafanya mahusiano yenu yaonekane wote ni maandazi.
Yaani ni kwa sababu hivi, yani unavyoongelea ex bwana, ex kwanza rule number 1, ex arudiwi.
Ndio.
Rule number 2, soma tena neno rule number 1 kwamba ex arudiwi.
Ex arudi.
Ukija rule number 3, rudi rule number 1.
Inategemea lakini ni ex wa aina gani?
Ex arudiwi ndugu yangu, ex arudiwi.
Inategemea ni ex wa aina gani?
Rich unarudia ma ex.
Inategemea. Sasa kama mtu ana mabadiliko, kwa nini
Rich unarudia ma ex.
Ana
Ya malipo ya
usimsupport?
mabadiliko yapi?
nini?
Yapi?
Ya kifedha na kimwili.
Kuna yale maombi ya hali na mali.
Kwanza mnapokuwa
Unajua
Yeah.
mmeachana, mnapokuwa mmefika hatua ya kusema kwamba sisi tumeshaachana, tumemaliza, mkapeana time.
Tumemaliza. Ndio.
Kila mtu akaendelea na shida zake, kila mtu akaendelea na mambo yake. Yaani pale ni tayari nafsi zenu kila mmoja zimeshachafuka kwa mwenzake. Yaani inavyorudi kila mmoja kuna mmoja hapo hapo itaiza wewe ukawa umerudi kwa amani, lakini mwenzako akasema huyu
kwa hiyo
Amerudi kwa kisasi.
namkomesha huyu.
narudi kikazi zaidi.
Jamani.
Yaani kuna mifano hai sihitaji hata kuisema.
Ndio.
Si ndio?
Watu kuachana na mtu karudi na baada ya muda ikaacha.
Ile revenge ya Harmonize na Kajala ile tunaiweka kwenye list gani?
Sasa ile si ndo andazi tunaweza pia tukasema.
Yes, Sexy Diva yuko hapa. Divana bwana amekuja na andazi, tutaenda kuisikiliza muda sio mrefu.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi. Hii ni
Andazi, hebu tuambie bwana. Andazi humo ndani ex kashasemwa kweli kweli. Huwezi usingeona namna kwamba andazi ukawa unasifia mapenzi hivi na mnafahamu kwamba unaenjoy kwenye mapenzi yako, yani yanafanana na utamu wa andazi.
Sasa current situation siko katika mood ya kusifia mpenzi kabisa.
Yamekufanya vibaya.
Hivi upo single au upo na mtu?
Niko single. Wewe mtu ambaye iko na mtu unamuona ningeona nishapauka.
Muda
Ukiona mtu unapauka.
upo single kwa muda gani?
Una
Upo single kwa muda gani? Kwa muda gani?
Na muda kweli kweli.
Muda gani?
Yaani nina kamda kaka.
Kwa muda gani? Wiki, mwezi, mwaka?
Yaani shapita huko.
Mwaka umepita.
Saizi nautafuta mwaka mwingine wa.
Kwa na mambo mengine pia ufanye.
Sifanye mimi.
Muone.
Ibada ndugu yangu inanisaidia.
Msichana mbaya huyu, msichana mbaya huyu jamani.
Ibada ndugu yangu kweli. Alafu kuna vitu vingine vinapoteza riski nishajua.
Ala.
Kumbe.
Kutokana na experience ambayo umepitia pitia.
Mimi nilichoandikia. Mimi nilichoandikia, nilichokiona ni kwamba au maex zangu pia walikuwa wananizibia riski. Sasa hivi miamala inasoma ndugu yangu. Hela unaingiza kidogo unapata riski. Naona sasa mbona mama ex mbona au ndo alikuwa anifanya nikosa hela.
Kweli bora andazi.
Ex kama ananisikia huko alipo.
Nimekuelewa. Bora andazi. Una uchungu.
Diva, tuambie kuhusiana na wewe bwana wewe.
Hivi, subiri kwanza. Hii ngoma. Yuko Diva, yuko Rayvanny, yuko Whozu, yuko Chino.
Okay.
Kwa hivyo ulishindwa kumtoa hata blaza mmoja hapo, mtoe mweke msichana mmoja wa kike. Kwa nini umechagua mablaza wote waimbe? Utoe nafasi kwa wasichana kweli wenzio?
Msichana si mimi nishaimba.
Ulikuwa unataka mwingine?
Peke yako sasa hapo collab watu watatu, Rayvanny, Whozu, Chino.
Sasa embu niambie hapo msichana gani angeenda kuimba habari yako? Usitume tena watu wako. Hiyo bloku ya WhatsApp kaujui. Hiyo ndo talaka yako. Aya, msichana yupi hapo anaweza kukaa?
Nandi hapo alikuwa anaua.
Amba.
Nandi hapo alikuwa balaa.
Hapo habari yako.
Umeona hivyo habari yako?
Usitume tena watu wako. Kwa nini unataka kuharibu nyimbo lakini?
Na
Kweli? Kwa sababu hapo tungetia mambo ya kuimba au
tunapoelekea huko.
Ila Diva.
Na unayo eh?
msifanye hivyo kwa sababu nani ni mkali wa hizi kazi?
Kivumbi leo.
Anaimba ananyoosha.
Kwa pale unaangalia wakali wa hizi kazi.
Kwa pale itakuwa yani nani ni mkali wa hizi kazi?
Yes.
Angeua kabisa, angetisha.
Ndio.
Lakini pale mwanaume ndo angetisha kwa sababu ya sauti na kila kitu. Sasa pale mtu useme hapa saizi, useme hata kama kwa hii collab jinsi ilivyokaa na alivyojitosheleza.
Yeah.
Hata angekuja tu Beyonce pale tungemwambia tu ngoja nikutafutie ngoma nyingine. Hii tuache kwanza Chino One Man, tumwache na Rayvanny na Whozu watie unyama wao.
Afanye mambo yake.
Manake hata Beyonce naye angetia ho ho ho, ingekuwa mambo ni mengi, ngoma tuacheni iwe hivyo.
Sijui uelewa.
Ai jamani, andazi basi nafuata muda sio mrefu. Yes, Diva yuko hapa. Naenda kuianza saa ya tatu ndani ya Planet Bongo. Hapa hapo ulipo, ongeza sauti ya redio yako.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tume.